Karibu sana katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko hewani kina kichwa kinachosema maneno yako ni maisha yako ya kesho. Roho Mtakatifu yuko pamoja nasi, atakwenda kutufundisha na kuna siri kubwa ambayo Mungu anakwenda kuifanya kwenye maisha yako. Karibu sana Nuru ya Maisha. Ni mimi Mwalimu Peter ninakukaribisha Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema maneno yako ni maisha yako ya kesho. Watu wengi wamejenga au kubomoa maisha yao kwa kutokujua nguvu ya maneno wanayotamka katika maisha yao. Adui anatambua kuwa wewe neno unalosema lina nguvu ya kukufanikisha katika maisha yako na uzao wako. Hivyo atapambana akuwekee mazingira ya wewe kutamka neno la kuangamiza maisha yako na uzao wako. Neno unalotamka linaamua siku yako itakuwaje, linaamua wiki yako itakuwaje, inaamua mwezi huu utakuwaje. Neno unalotamka linaamua mwaka mzima maisha yako yatakuwaje. Kwa hiyo unapotambua kwamba maneno unayosema ni maisha yako ya kesho, itakusaidia kuwa makini kuchagua maneno ya kusema na maneno ya kutokusema kwenye maisha yako. Itakusaidia kujilinda katika mitego tofauti tofauti adui anayoiweka kwenye maisha yako, ili utamke maneno ya kuharibu siku yako, maneno ya kuharibu wiki yako, maneno ya kuharibu mwezi wako, maneno ya kuharibu mwaka ambao Mungu amekupa. Kwa hiyo maneno hayo hayo, ukiwa mwangalifu, utaifanya siku kuwa nzuri, wiki kuwa nzuri, mwezi kuwa nzuri kwenye maisha yako. Tuangalie huyu mwanamke Mkananayo ambao ni mfano mzuri ambao Mungu anatupa kwenye Biblia, namna ambavyo unaweza ukalinda kinywa chako, ukachagua maneno ya kusema pamoja na mazingira magumu yanayokuzingira, lakini ukaifanya siku yako kuwa nzuri, mwaka wako kuwa mzuri kwenye maisha yako. Huu ni mfano mzuri kabisa tunaupata kutoka kile kitabu cha Mathayo 15 kuanzia mstari wa 22 mpaka 28. Maneno ya Mungu yanasomeka kama ifuatavyo: Na tazama, mwanamke Mkananayo wa mipaka ile akatokea, akampazia sauti akisema, anaongea na Yesu, unirehemu Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo. Wala yeye akumjibu neno. Kwa hiyo Yesu akujibu. Biblia inaendelea, nao wanafunzi wake wakamwendea wakamwomba wakisema, mwache aende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu. Sasa hao wanafunzi wamekwenda kwa Yesu na kumwambia amwache huyu mwanamke Mkananayo, maana anapiga kelele. Sasa ukumbuke haya maneno huyu mwanamke anasikia, mwanamke Mkananayo. Lakini huyu mwanamke Mkananayo, kwa sababu alikuwa ameshajua nguvu iliyokuwepo katika kuchagua maneno ya kusema, alitulia kimya. Hayakumfanya akasirike, haikumfanya aamaki, kwa sababu alijua kuna nguvu ya kuifanya siku kuwa nzuri au siku kuwa mbaya. Akatulia. Sasa Biblia inaendelea. Yesu anamwambia huyu mwanamke Mkananayo, akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Huyu mwanamke Mkananayo akajibu, naye akaja akamsujudia akisema, Bwana unisaidie. Pamoja na majibu magumu ya Yesu kwa mwanamke Mkananayo kwamba muda wangu wa kuhudumia watu nje ya taifa la Israeli bado, lakini mwanamke Mkananayo aliendelea kusema maneno ya kuponya nyumba yake, kuponya maisha yake. Akasema, unisaidie. Akajibu akasema, Yesu anamjibu, si vyema kukitwaa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Nasikia maneno hayo. Si vyema kuchukua chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Lakini huyu mwanamke Mkananayo hakukatishwa tamaa, kwa sababu alijua nini anataka na atumie lugha gani kupata kile anachotakiwa kupata, kwa sababu kuna nguvu katika maneno unayotamka. Akajibu akasema, ndiyo Bwana, lakini hata mbwa hula makombo yaangukao mezani kwa bwana zao. Haya ni maneno Mkananayo anamwambia Yesu. Sasa sikiza majibu ya Yesu. Ndipo Yesu akajibu akamwambia, Mama, imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama utakavyo. Kuna kitu kimoja ambacho unatakiwa uelewe. Imani huwa inapimwa. Imani lazima ithibitike. Kwa hiyo maneno unayotamka yanaonyesha nini unachokiamini. Kwa hiyo mwanamke Mkananayo, Yesu anasema amepata kile alichokuwa anahitaji kwa sababu amethibitisha imani aliyokuwa nayo kwa Yesu. Amethibitisha imani aliyokuwa nayo kwa kile alichokuwa anakitarajia kwenye maisha yake kupitia maneno. Kwa hiyo hata wewe kwenye maisha yako, kumbuke yako mazingira ambayo yatakuwa yanaonekana kama kizuizi, lakini anataka kuthibitisha imani uliyokuwa nayo. Chagua maneno ya kusema. Tambua kuna nguvu katika maneno unayotamka. Unaweza ukajenga au unaweza ukabomoa. Nimekutana na wafanyabiashara wengi ambao wanaufahamu wa nguvu ya maneno katika kupata kile wanachohitaji. Kwa hiyo ukikutana nao ukaingia kwenye ofisi zao, hata kama ulikuwa una mpango wa kununua kitu fulani, utajikuta unanunua kwa sababu ya nguvu ya maneno. Inabadilisha sana. Kwa hiyo siku zote kwenye maisha yako usisahau, unaweza ukajenga au ukabomoa maisha yako kwa maneno unayozungumza. Adui anaweza kabisa kupiga kelele katika maisha yako kwa kusudi wewe useme neno la kubomoa maisha yako na uzao wako. Kwa hiyo ukitambua nguvu iliyokuwepo katika maneno unayosema, utakuwa makini na kelele za adui kwa sura yoyote zitakapotokea. Inawezekana una mpango wa kuoa au kuolewa, na adui anapogundua hilo ataanza kukuinulia watu wa kukusemesha na kukupa mawazo mabaya juu ya mwenzako, Na ghafla unaweza kabisa ukajikuta unasema maneno magumu kwa mwenzako na kupelekea uchumba kuvunjika. Vurugu kubwa katika mahusiano inatokana na maneno unayotamka. Mnaweza mkawa katika furaha, lakini kuna neno likisemwa au likisikika kinywani mwa mwenzako, mahusiano yanaweza kuvunjika kabisa. Kwa hiyo ni muhimu sana kutambua kila hila ya adui kwenye maisha yako. Kolosai 4:6 anasema hivi, maneno yenu yawe na neema siku zote, yakikolea munyu, mpate kujua kujibu jinsi iwapasavyo. Mpate kujua jinsi iwapasavyo kumjibu kila mtu. Kwa hiyo kwenye maisha yako usije ukasahau nguvu ya maneno unayotamka yanaamua kesho yako kwa nzuri au kwa mbaya. Kwa hiyo chagua maneno ya kusema. Chagua maneno ya kusema ili kujenga maisha yako. Nini cha kufanya ili usiharibu maisha yako kwa maneno? Jambo la kwanza, jilinde na maneno ya kusikia. Jilinde na maneno ya kusikia. Usikubali maneno ya kusikia yakusababishie kuharibu imani yako. Kazi ya kinywa ni kusema. Huwezi kuzuia watu wasiseme, ila unaweza kuzuia wanavyosema. Kama ni mabaya, yasitimie kwenye maisha yako. Naam, ni kwa kutumia damu ya Yesu kuyafuta. Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema maneno yako ni maisha yako ya kesho. Watu wengi wamejenga au kubomoa maisha yao kwa kutokujua nguvu ya maneno wanayotamka katika maisha yao. Adui anatambua kuwa wewe neno unalosema lina nguvu ya kukufanikisha katika maisha yako na uzao wako. Hivyo atapambana akuwekee mazingira ya wewe kutamka neno la kuangamiza maisha yako na uzao wako. Neno unalotamka linaamua siku yako itakuwaje, linaamua wiki yako itakuwaje, inaamua mwezi huu utakuwaje. Neno unalotamka linaamua mwaka mzima maisha yako yatakuwaje. Kwa hiyo unapotambua kwamba maneno unayosema ni maisha yako ya kesho, itakusaidia kuwa makini kuchagua maneno ya kusema na maneno ya kutokusema kwenye maisha yako. Itakusaidia kujilinda katika mitego tofauti tofauti adui anayoiweka kwenye maisha yako, ili utamke maneno ya kuharibu siku yako, maneno ya kuharibu wiki yako, maneno ya kuharibu mwezi wako, maneno ya kuharibu mwaka ambao Mungu amekupa. Kwa hiyo maneno hayo hayo, ukiwa mwangalifu, utaifanya siku kuwa nzuri, wiki kuwa nzuri, mwezi kuwa nzuri kwenye maisha yako. Ni kwa kutumia damu ya Yesu kuyafuta maneno yote uliyosikia Na pia kwa kutumia neno la Mungu kuumba kitu kile unachokitaka. Hii itakusaidia sana kujilinda na maneno ya kujitamkia mabaya kwenye maisha yako na uzao wako. Lakini vile vile kujilinda usinene mabaya kwa mtu mwingine. Neno la Mungu kile kitabu cha Mithali 18:20-21 inasema hivi: tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake, atashiba mazao ya midomo yake. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, nao waupendao watakula matunda yake. Jambo la pili, usikate tamaa. Utasikia mtu anasema huu ni mwaka wa tatu, huu ni mwaka wa tano, huu ni mwaka wa saba, namuomba Mungu sioni majibu, nimechoka, bora sasa nijiongeze. Usikate tamaa kwenye maisha yako. Unapokata tamaa, unatoa nafasi kwa adui kukusemesha maneno ya kubomoa maisha yako. Na anapokusemesha ni rahisi sana kutamka maneno magumu ambayo yataharibu maisha yako. Kumbuka, kukata tamaa ni mazingira yanayotengenezwa na adui ili utamke maneno ya kuharibu maisha yako. Kile kitabu cha Mithali 21:23 Biblia inasema hivi: mtu azuiaye kinywa chake na ulimi wake atajilinda nafsi yake na taabu. Kwa hiyo mazingira yote unaona ni magumu, mazingira yote ambayo yanakufanya usione njia, ili usitamke maneno magumu kwenye maisha yako, hakikisha usikubali kukata tamaa, kwa sababu ukikata tamaa, maneno magumu ni rahisi sana kutoka kwenye maisha yako. Ukisikia ndani yako unasema nimeomba sana, ujue hiyo ni hatari. Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, ni kama vile Mungu asikii. Hiyo ni dalili mbaya, na maneno utakayotamka katika mazingira namna hiyo, unabomoa maisha yako wewe mwenyewe. Usikubali. Hilo ni jambo la pili la muhimu sana kwenye maisha yako. La tatu, jifunze kuwa mtu wa maneno machache. Biblia inatuambia hivi, katika wingi wa maneno hapakosi kuwa na maovu, bali yeye azuiaye midomo yake hufanya akili. Hiyo ni Mithali 10:19. Sio lazima kila neno linalokujia kwenye maisha yako uliseme. Ni vizuri sana kujifunza kunyamaza, kuzuia maneno yako, maana azuiaye maneno yake ni mwenye maarifa. Biblia kwenye ile Yakobo 1:19 inasema hivi, iweni wepesi wa kusikia na si wepesi wa kusema. Unapokuwa mtu wa maneno machache, inakusaidia sana kumpa Roho Mtakatifu nafasi ya kukusemesha ili uweze kusema sawa sawa na kile ambacho Mungu anataka useme, kwa sababu siku zote Mungu anatuwazia mambo mazuri. Kwa hiyo ukishaanza kujifunza kuwa mtu wa maneno machache, maanake umetengeneza nidhamu katika maisha yako, na ile nidhamu itakusaidia sana ujue namna ya kumjibu kila mtu na kuponya maisha yako na kuponya uzao wako. Kwa hiyo jifunze kuwa mtu wa maneno machache. Hata kama una jambo la kusema, jifunze kutulia mpaka pale Mungu atakapokuruhusu kusema, ndipo useme.
Hapo utayaponya maisha yako. Kwa hiyo msingi wa maisha yako siku zote, tambua maneno unayosema ndiyo maisha yako ya kesho. Kwa hiyo unaweza kuyajenga au kuyabomoa. Kwa hiyo Mungu akubariki sana, Mungu akutunze na Mungu akuwezeshe uwe mwaminifu katika kile unachokitamka kwenye maisha yako. Mungu akubariki sana. Amen.